Karibu tena katika Makala360, Makala360. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandaaji wa Makala360 ni Frank Lachman. KIM JONG UN ni moja ya viongozi ambao wanaingia katika nafasi tano za juu kabisa za viongozi wanaolindwa zaidi duniani. Katika miaka hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa tishio kubwa kwa ulimwengu, na hali hii imepelekea kuwapo kwa migogoro kati ya uongozi mkuu wa taifa hili na mataifa mengine duniani kama Korea Kusini, Marekani na nchi washirika wa taifa la Marekani. Hali hii inamweka hatarini KIM JONG UN, kiongozi mbabe na mwenye itikadi kali. Ni jambo la wazi kwamba mtawala huyu kajitengenezea maadui wengi kila pembe ya dunia kutokana na ubabe wake wa kukera. Hivyo basi, ulinzi wa ziada unahitajika kumweka salama mtawala huyu ambaye kwa sasa ana miaka 38. Kiongozi huyu mtata anafanya nini ili kukabiliana na vitisho na hatari za kuvamiwa, kujeruhiwa au kupigwa risasi, hasa katika matembezi yake binafsi, ziara au katika mikutano ya hadhara? Jawabu ni kwamba lazima atengeneze mifumo tata ya ulinzi wa usalama wake. Licha ya kuwa na kundi kubwa la walinzi ambao huhakikisha usalama wake kila endako, kiongozi huyu anatumia usafiri wa gharama ya juu kwa ajili ya usalama wake. Huendeshwa ndani ya gari aina ya Mercedes Maybach S600 lenye gharama ya dola milioni 1.6 ambazo ni takriban shilingi bilioni 3.7. Gari hii ya kipekee haipenyezi risasi na bodi yake inaweza kustahimili mlipuko wa mabomu bila shaka kabisa. KIM JONG UN hupendelea usafiri wa treni badala ya usafiri wa ndege. The 21 car train hutumika kumbeba kiongozi huyu na ni treni maalumu kwa ajili yake. Nayo pia ni bulletproof, yaani haipenyezi risasi na hustahimili milipuko mikubwa endapo itashambuliwa. Kim hutumia choo chake binafsi ambacho hakitumiwi na mtu yoyote. Choo hiki hubebwa kwa ajili ya matumizi yake pekee na huwa na walinzi wamekizunguka punde kiongozi huyu atakapotaka kwenda haja ndogo au kubwa. Maana ya jambo hili ni kwamba KIM JONG UN anaogopa kwamba sampo ya kinyesi ya mkojo wake unaweza kuibwa na majasusi wa mataifa hasimu na kupelekwa katika maabara kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Kinyesi cha Kim kinaweza kutoa picha nzima ya hali yake ya kiafya kwa ujumla. Hatari kubwa ya kiafya inayohusishwa naye inaweza kuathiri wasifu wake wa kitaifa na wa kimataifa. Habari, tetesi au uvumi wowote wa hatari ya kiafya zinaweza kusababisha shaka na taharuki kwa taifa lake. Na Kim hayupo tayari kabisa kwa hili. Kinyesi chake huteketezwa bila kuacha mabaki yoyote. Chakula cha KIM JONG UN ni maalumu na hupitia vipimo vikali kuhakiki kwamba hakina sumu. Akiwa katika ziara yake, Kim hutembea na timu nzima wa wapishi wake binafsi, kuanzia vinywaji hasa wine, maji, sigara na kadhalika, huandaliwa na timu yake maalumu. Kamwe hashiriki vyakula au vinywaji pamoja na viongozi wenzake wa mataifa mengine. Jambo jingine ni kwamba Kim amekuwa akitumia watu bandia ambao wanafanana naye vivyo hivyo, sura na mwili, yani doubles, na kuwatumia kama chambo. Endapo atakuwa na hofu ya kiusalama, Kim hutafuta watu wanaofanana naye na kuwatumia kama chambo. Hii ni mbinu ambayo imetumiwa na viongozi wengi wakubwa wa zamani kama Joseph Stalin, Winston Churchill na Saddam Hussein. Mambo haya yote anayoyafanya KIM JONG UN kwa ajili ya ulinzi wake binafsi ni ishara kwamba kiongozi huyu anaishi maisha ya kujihami sana, akiogopa kila aina ya kiashiria cha hatari kwa maisha yake. Swala kama hili la kiusalama ambalo linamkabili kiongozi huyu wa Korea Kaskazini kwa kiasi kikubwa linawapa walinzi wake jukumu zito na hatari. Wana jukumu la kumlinda kiongozi wao kwa weledi wa hali ya juu zaidi, hasa akiwa katika ziara mbalimbali za ndani na nje ya mipaka au hata akiwa nyumbani kwake pamoja na mke wake. Hii ni kazi kubwa na ya ziada. Kufanya yote haya si rahisi ufikiriavyo, inahitaji mafunzo ya muda mrefu. Walinzi hawa hawachaguliwi hivi hivi. Chaguzi zao huambatana na kukidhi vigezo na masharti makali, ikiwemo mafunzo magumu na hatarishi kwa hata uhai wao. Sasa leo nataka nikujuze balaa Na maajabu ya walinzi wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Walinzi hawa si wa kuchezea kabisa na tayari wamekwishashika vichwa vya habari duniani. Kila kona wanaelezea bodyguards hawa ambao wapo tofauti kabisa na mifano ya bodyguards wa nchi nyinginezo. Walinzi hawa waliopewa jukumu la kumlinda Kim Jong Un ni shupavu, sura za kazi. Vyombo vya habari vimewapa majina mengi mpaka sasa. Wameitwa the Running Bodyguards na wengine hupendelea kuwaita the Human Motorcade. Wana balaa kweli kweli hawa. Ripoti zinazotolewa na maafisa usalama Marekani zinadai kwamba vikosi maalumu vya operesheni vya jeshi la Korea Kaskazini ni miongoni mwa vikosi vilivyofunzwa vyema, vilivyo na vifaa vya kutosha na vinavyohamasishwa sana kwa ajili ya ulinzi wa nchi na kiongozi wao. Wengi wa walinzi hawa huteuliwa kutoka katika vikosi hatari vya jeshi la Korea ambavyo vimefunzwa mafunzo magumu zaidi. Walinzi hao mashuhuri huchaguliwa kwa uangalifu, huku baadhi ya vigezo vikiwa ni kwamba wanatakiwa kuwa na urefu sawa na Kim Jong Un, wana ujuzi bora wa karati na silaha. Wanaunda safu ya kwanza ya usalama wa kiongozi wa Korea Kaskazini. Michael Madd, mtaalamu wa masuala ya ulinzi wa viongozi wakuu, aliiambia BBC. Kutokana na utamaduni wa usiri sana ambao unafanywa na taifa la Korea Kaskazini, watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusu bodyguard hawa wa kazi kweli kweli, na sijui kama huwa hata wanatabasamu au kucheka. Kwa bahati na kwa mara ya kwanza dunia iliwashuhudia kwa macho walinzi hawa 12 wakiwa kazini, wakifanya kazi yao makini kabisa ya kumlinda kiongozi mkuu Kim Jong Un huko Singapore katika mkutano wa mazungumzo kati ya Kim na Donald Trump, kukiwa na maafisa usalama wengi wa Korea Kaskazini kila pembe ya barabara, na miongoni mwa makundi ya watu waliokuwepo kushuhudia tukio la mazungumzo hayo ya kihistoria. Walinzi hawa kazi yao kubwa huwa ni kukaa karibu na Kim, wakiwa wamelizunguka gari maalumu Mercedes Maybach S600 linalotumika kumbeba Kim Jong Un. Walinzi hawa hukimbia na kusindikiza kwa pembeni gari hilo kwa umbali wa hadi mita 300 au zaidi. Walinzi 6 upande wa kulia wa gari, 6 upande wa kushoto. Unaweza kusema kwamba bodyguards hawa huchoka na kupoteza umakini wa kumlinda Kim. Sivyo kabisa. Usithubutu kufanya tukio, kwa sababu linapokuja sala la usalama wa kiongozi, walinzi hawa hatari, sura kazi, hawafanyi chochote kwa bahati. Hakika watakuumiza. Walinzi hawa ambao huvalia suti nyeusi hawavai miwani nyeusi kama wafanyavyo walinzi wa mataifa mengine, ambao hutumia miwani nyeusi zenye lenzi zilizotengenezwa maalumu kwa ajili ya kuona silaha ambazo pengine zimefichwa katika mavazi. Moja ya sharti kubwa na la muhimu ni kwamba walinzi wa Kim Jong Un ni lazima wawe na uwezo wa kuona vizuri ambao hauhitaji lenzi za macho. Hupitia vipimo vingi kuhakikisha kuwa hawana kabisa matatizo ya macho au ya kuona. Nadhani hili ni swala ambalo linawashangaza watu wengi duniani. Walinzi wa Kim Jong Un kiuhalisia wana uwezo wa ajabu na wa kipekee wa kupepesa macho na kugundua hatari yoyote iliyopo karibu. Wamefunzwa vyema kwa mafunzo maalumu ya kutumia macho yao vizuri na kwa usahihi. Ni jambo la kushangaza kweli. Ili waweze kupata nafasi ya kuwa walinzi, askari jeshi hawa hufanyiwa uchunguzi mkali wa chimbuko la familia zao kurudi hadi vizazi viwili nyuma. Mara tu wanapokubaliwa kuwa walinzi, kukataa ofa ya kazi sio uamuzi wako tena. Huwekwa kwenye programu ya mafunzo ya kina ya kijeshi, yani commando training. Hii ni pamoja na mafunzo ya matumizi ya aina mbalimbali ya silaha, ukakamavu, mbinu tata za kiusalama, mafunzo makali ya karati na kupigana. Na hapa ndipo huwa kimbembe. Mafunzo haya ya karati ni hatari sana. Walinzi hawa hupitia wakati mgumu sana na kuitesa mili yao mpaka katika hatua ya juu zaidi. Hufundishwa sehemu zote nyeti, vital body parts, katika mwili wa binadamu, kana kwamba walinzi hawa hupiga pigo moja tu na mtu anaweza kupoteza maisha au kupata ulemavu wa muda mrefu. Walinzi hawa hupitia changamoto za uvumilivu wa kimwili, hali ya tabia na mazoezi ya kijeshi ya hali ya juu kabisa. Inahitaji uvumilivu katika hili. Makosa machache mazoezini yanaweza kukupelekea ukapoteza maisha. Baadhi ya walinzi hupoteza uhai wao kutokana na mazoezi makali. Wakiwa kazini katika matembezi au katika misafara kimataifa ya kumsindikiza rais, Walinzi hawa hutengeneza umbo la pete au nyuzi 360 na Kim Jong Un huwa katikati. Hii inafanya vigumu kwa kiongozi kudhurika na shambulizi la ghafla. Kati ya walinzi 12 na 17 humwandama Kim Jong Un. Kama ishara ya uwezo wao maradufu wa kikazi na heshima walionayo, walinzi hawa ndio raia pekee wa Korea Kaskazini wanaoruhusiwa kubeba silaha ambazo zimepakiwa risasi kwenye magazine na wakiwa karibu kabisa na kiongozi wa nchi. Na ndio maana mchakato wa kuwapata huwa ni mrefu, kwa sababu wanahitaji walinzi ambao ni watiifu na waaminifu kwa kiongozi wao mkuu. Hawataki kumweka karibu mlinzi msaliti ambaye muda wowote anaweza akafanya tukio kwa Kim Jong Un. Tetesi ni kwamba walinzi wengi wana chimbuko la ukoo wa Kim, hivyo sio rahisi kujaribu kusaliti. Walinzi binafsi wa Kim huwasilisha safu ya kwanza kwa ulinzi wa Kim Jong Un. Kiongozi huyu wa Korea Kaskazini ana jumla ya makundi mawili ambayo yanaunda ulinzi wake. Kundi la pili la walinzi linajumuisha The Guard Command, yani GC. Mbali na hayo, GC inatimiza majukumu kadhaa ya uhakiki wa vifaa vya kimawasiliano na kazi nyingi za kiteknolojia ili kuwasaidia walinzi wa safu ya kwanza katika kazi zao. Wafanyakazi wote wa Guard Command GC wanapitia mchakato sawa wa uteuzi na uhakiki kama ilivyo kwa walinzi, yani bodyguards wa Kim Jong Un. Hakuna mzembe mzembe katika timu zote mbili. Wote wamejitosheleza na wana balaa hatari. Ndani ya makundi haya mawili ambayo hutengeneza safu ya ulinzi kwa Kim Jong Un kuna wanawake pia. Hawa ndio moto wa kuotea mbali. Wamepikwa wakapikika na wanajua nini wanachokifanya katika majukumu yao. Tetesi za uchunguzi zinadai kwamba wanawake hawa ni hatari na wanachukuliwa kuwa ni wenye roho ngumu. Hawana huruma na mtu, kitu kinachowafanya kuogopwa zaidi na kuchukuliwa kama katili zaidi hata ya walinzi wa kiume wa Kim Jong Un. Labda nikukumbushe, nadhani unawakumbuka wale bodyguards wa mtawala wa zamani wa Libya, Muammar Gaddafi. Kiongozi huyu alitembea na walinzi wa kike pia. Alisafiri na kundi kubwa la afisa usalama linalojumuisha karibu wanawake wote waliovaa sare za kijeshi. Walinzi hawa wa kike walijulikana kwa jina lao code name Libya Revolutionary Nuns. Na wote walipitia mafunzo magumu ya kijeshi, mafunzo ya utumiaji wa silaha za aina zote na pia mafunzo hatari ya kupigana. Usije ukawadharau bodyguards hawa wa kike, walikuwa hatari na sio wa kuwachezea. Lethal being. Hii inakwenda sawa na wafanyakazi wanawake katika idara ya ulinzi wa Kim Jong Un. Cheza nao kizembe kwa dharau ukipate unachokitafuta. Guard Command GC huhakikisha usalama wa maeneo ambayo Kim atapita, atakaa au kupumzika, usalama wa majengo marefu na usalama wa hoteli au mahali ambapo Kim amepangilia kulala. GC huhusika na uchunguzi wa karibu maeneo yote na barabara au miundombinu yoyote iliyo ndani ya nusu maili ya eneo lolote ambalo Kim Jong Un atakuwepo. Wafanyakazi wengi wa idara hii ya GC huvaa miwani nyeusi zenye lenzi wakiwa kazini, tofauti na walinzi binafsi wa Kim Jong Un ambao wenyewe huwa hawatumii vifaa kabisa. Muundo huu wa usalama wa safu 2 hadi 3 unaofanywa na walinzi wenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini haujasikika au kufahamika kwa viongozi wengine wa ulimwengu, ni mpya kwao. Wachambuzi wengi wanaosifia mfumo huu na kuupa kipaumbele katika vichwa vya habari. Hakika ni wa uhakika na umeandamwa na wafanyakazi wabobezi waliopikwa wakapikika. Hivyo unashauriwa si vyema ukajaribu tukio la kimzaha mbele ya askari jeshi hawa wenye mafunzo ya hali ya juu. Hakika watakumaliza kabla hata hujamaliza kufanya ulichokusudia kukifanya. Bila shaka umefurahia makala hii kuhusu walinzi hatari wenye dhamana ya kumlinda Kim Jong Un. Kwa macho ya watu wengine, hasa vyombo vya habari, walinzi hawa wameonekana kivutio kwa namna wanavyopanga na kutekeleza majukumu yao ya kiusalama ili kuhakikisha usalama wa kiongozi wao mkuu. Wanavutia wengi kwa namna wanavyomzunguka Kim na kukimbia pembeni mwa gari lake kwa mwendo mrefu. Inavutia kuwaona wakiwa kazini. Makala360 imeandaliwa na Frank Lachman. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.